So cheki, number one, mikono lazima tufunzane leo vile tunaosha, si hivi tu namaliza. Leo lazima tufunzane vile tunaosha mikono na nita demonstrate. Number one, kuwa na sabuni karibu yako, maji ukuwe nayo yenye iko hapa tayari. Wet mikono yako kwanza, wet mikono yako kwanza. Ukisha wet mikono yako kwanza, chukua sabuni, jipake, jipake kabisa. After ushajipaka hiyo sabuni, anza kusugua. Tunasugua palms kwanza, sawa? Tukishasugua palms, unapinduka unaanza kuosha huku hivi nyuma ya mkono hivi, ukioshanga huku hivi katikati ya mavidole. Urudi uoshe mkono ingine pia hivi katikati ya mavidole, sawa? After umeshasugua hivyo katikati ya mavidole, urudi uintertwine vidole zako, unaziosha hivi hivi across, ndio uoshe huku hivi sasa vidole vile zinaendeleanga zikitembea. Urudi ukunje ngumi tu hivi, uoshe tu mikono huku hivi ndani, unasugua tu hivi vile na hii mkono ingine pia unasugua tu hivyo tena. Urudi ushike hii kidole cha gumba, kithumb, unaiosha kabisa. Hii ndio kwanza inashikanga vitu mingi. Unashika pia hii side ingine pia unaiosha kabisa. After that unarudi unaosha palms za vidole zako, unaosha huku hivi mafingers na mafingertips. Hizo ndio zushikashika kila kitu kila saa. Alafu pia hii side ingine tena pia unaosha hizo vidole hivyo tena ma fingertips. Ka 20 seconds, si kitu ati inafaa take long, lakini unajua unafaa kuosha kila kitu. Baada ya hapo, kamua mikono under running water. Si hivi ndani ya kirai. Running water. So inamaanisha hapa hivi unamwagiwa maji, either kama hamna maji pale kwa tap hiyo wakati, msana kumwagia maji unaosha mikono yako, ama kama ni tap unaosha mikono huko hivyo ndani unamaliza. Ukishamaliza unachukua tishu yako unapanguza mkono. After umepanguza mkono, muhimu hiyo tishu funga nayo tap, kama ni tap ulikuwa nayo. Si ati unapanguza mikono alafu unarudi unashika tap, umerudi draw, hakuna kitu umedu. So ukishamaliza ushike hiyo tishu yako, funga tap yako, alafu tupe hiyo tishu kwa dustbin. Bas, angalia mikono yako vile safi hapo sasa. Usijaribu kushikashika uso yako na mapua na wapi na masikio kusugua na nini na mikono chafu. Hivyo tu ndio utaingisha tena virus wapi? Kwa place. Kumbuka zile droplet tulisema ziko kwa uso yako na pia zinamwagika kila mahali, zinamwagika pia kwa surfaces kwa hao yako. Panguza surfaces zako na disinfectant. Haya, kama uko place yenye hauna maji, of course si kila mahali unatembea na kirai, si kila mahali kuna tap. Unaweza tumia sasa nini? Sanitizer. Sanitizer nayo unafinya kiasi kwa mkono yako, una rub. Na rub tena tu vile tu tumerub tu vile kama kuosha, una rub kabisa mpaka kila place inakuwa iko poa kabisa kabisa. Alafu after umesha rub poa, then mikono yako unaacha inakuwa iko dry. Sawa sawa. Sanitizer iko alcohol based. Kuna msee ameni DM ananiuliza kama yeye hana pesa ya sanitizer imeisha kwa super, kama anaweza oga na kibao. Surely, kibao vodka. Tumefika hapo? Hapana. Muhimu ni wewe usanitize mikono yako, lakini hata kama hauna sanitizer, osha na sabuni na maji safi na utakuwa poa kabisa. Of course chunga pia place unaenda kukula, uoshe mikono. Wacheni kusalimiana, tunapenda kusalimiana huku kwa hii nchi yetu, tunapenda kuhagiana, tunapenda kuoneshana vile tunapendana. Sasa hii kila mtu ataelewa. Piga salute, wave, Wakanda forever, vile tu roho yako inakwambia, lakini remember that una have to keep distance. 6 feet ni kama nitoke hapa 1 2, kan mswafa wako hapa 1 2 3 4 5, place hapa hivi. Kaa we ni msick mazee, chunga mwenzako. Saa ingine pia unachunga mwenzako sababu we ndio msick. Vaa mask, piga simu, si ndio? Hata ukienda kwa hosi, enda tu kwa ushajitangaza, mimi niko na fever. Unaona? Baini ka thermometer, kuna ka thermometer kanauzwa I think ni ka ruabe ama less. Kuwa tu nako kwa hao kwa kuweza kujimonitor, ukiona kama kuna noma unajimonitor. Sawa sawa. Ondokea ma crowds. Unajua tunapendanga stories za reggae sana, lakini reggae imeshasimamishwa. So please ondokea tu crowds, sika si lazima, ondokea tu. Na si lazima saa hii. Ma countries zingine zishasimamisha, hata huku tushasimamishiwa ma meeting, ma gathering. Ondokea tu. Just be safe. Wewe unajichunga wewe na pia unachunga mwenzako. Na tumesema hiyo, kama uko peke yako, uko msick, self isolate. Chukua simu, piga ile call for help, toll free line yenye tuliambiwa. Na hii sasa ndio ingine nataka kusema. Nikimalizia, serikali inajaribu sana. Inajaribu sana. Tunaichapa, wakati mwingine tunaichapanga, na wakati wenye tunaichapa hatujisaidii. Juu serikali bado ndio sisi.
To trust institutions zetu waeke ile mikakati yenye inahitajika. Ye ashakuambia, we fanya part yako, fanya part yako, please. Fanya part yako. Alafu si wote pia tuketi kama tunafanya part yetu, pia tutakuwa tunasaidia serikali kufanya part yao. Mimi na wewe ni Mkenya, mwenye ako kwa serikali ni Mkenya, mimi niko huku nje pia mimi ni Mkenya raia, na ni lazima tuchungane. Mnajuanga mimi husema tukutane, tusikizane, tuelimishane, tushauriane, tushughulikiane. Lazima tuendelee hivyo kama tunataka kusaidiana, sababu sisi wenyewe tu ndio tuko kwa hii nchi. Politicians, mi naomba na naomba kwa roho safi, eh? Sahii hata hakuna kuamka kuishia, tuko hapa si wote, kila mtu na mapua yake moja, lungs zake mbili. Corona ikikushika, corona inishike, symptoms ni same same. Tengenezeni health systems zetu, sababu clearly sahii tunaona tunazihitaji na tumekuwa tukizihitaji kwa muda mrefu tena sana. Hiyo ndio ile debate inafaa kuwa ikitembea saa hii. Sisi tumewaweka ndio mtusaidie na vitu kama hizi, sababu sisi wote tukigonjeka saa hii economy inalala, mandege zinakuja kidogo kidogo. Saa hii kila mtu ako na panic mode, watu wanaingia kwa super na buy vitu, wananchi wako wanaogopa. Lazima sahii tuanze kudiscuss zile vitu zenye zinatusaidia kabisa, because we need each other, we need each other. You need me, I need you. Lazima tuongee ile kitu yenye inatusaidia. Mask, si kila mtu anatembea tu akivaa mask. Health workers wana need hizi mask. So please nawaomba tena, hizi mask wewe usivae kawe si msick. Mtu mwenye ako msick ndio anapewa mask, ama ule mtu mwenye anachunga ule mtu mwenye ako msick ndio anavaa mask. Na kuna aina za mask, kuna ile mask ya blue yenye sisi hutumia kwa hosi, kuna ile N95 mask inatumika kwa hospitali, hiyo ndio mzuri kabisa ya wale watu wenye wana handle wale watu wagonjwa. Wacheni kununua kila kitu kila mahali. Hata sasa wale watu wanahitaji, hata ma health workers wale kwa frontline, kwa battlefield hawana, si poa, si halal. Ukinunua dawa yote, ukinunua sanitizer yote na mwenzako akose, tutaumia bado. Juu mtu ni mchafu, we ni msafi, umejisaidia nini? Tumerudi draw. Unaona? Above all, trust and obey. Vile tunaambiwa na serikali through the Ministry of Health, sikiza, fuata, na tuache kuspread fear kwa social media, tuache kuspread mavitu hatuja verify, mastori mastori mastori, kastori katoka hapa kanashika, unakaforward unakaforward, kanastua tu kila mtu hata zaidi. Hatuta win hii war until tutulie, tufanye the right thing. We fanya part yako na mi nifanye part yangu, tutatoboa. Mwisho tuombe baadaye.